Tumeona ni muhimu sasa tutoe taarifa ambayo ni sahihi. Mimi siiti kubalance, nasema sahihi kwa sababu nina hakika na ina uthibitisho tofauti na taarifa ambayo mnayopata kuhusiana na tukio la ndege yetu ambayo ilikuwa ni safari, ni ndege namba 106 ambayo ilitokea siku ya Jumamosi ikiwa ni ndege inatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Ndege yetu iliondoka saa 12 kamili na baada ya nusu saa kulikuwa na harufu ya moshi na baadaye moshi wenyewe ulionekana ndani ya ndege. Na hii ilitokana na tatizo la injini moja ya hiyo ndege, na sisi tunavyofahamu na wote wanaofahamu wanaohusiana na mambo ya ndege ni kwamba kulikuwa kuna injini moja kupata joto sana, na katika kule kupata joto sana injini ina, kutokana na jinsi inavyofanya kazi kunakuwa na mafuta mengi sana kwenye injini. Yale mafuta ndio yalianza kutoa moshi, sio kuungua, na ule moshi ukaingia kwenye mfumo wa kurekebisha hewa, yani air conditioning, na ukaonekana kwenye cockpit au kwenye sehemu ya kukaa abiria. Na baada ya kuwa kwamba umetokea, ni kweli hilo ni la kawaida kabisa, ndege iko juu na watu hawaelewi ndege, kukawa sasa na uoga kwa abiria wetu, lakini hali haikuwa ya kusema kwamba imeleta tabu hivyo, na ndio maana tulichukua hatua za kwanza za kiusalama.
Kwamba ni tukio ambalo linatarajiwa kwa sababu hiki ni chombo cha usafirishaji na linapotokea sisi tuna taratibu zetu, na ndio maana marubani wetu waliweza kuchukua hizo hatua. Hatua mojawapo ni pamoja na kurudisha ndege ili ikaangaliwe na wahandisi wetu. Hilo ni jambo ambalo la kawaida kabisa, linaweza likatokea, na shirika lina taratibu mbalimbali la kukabiliana na masuala kama haya, na kilichofanyika na rubani kilikuwa ni sahihi sana kuhakikisha kwamba ndege inarudi ili ichunguzwe.
Nukta TV,